Ndugu zangu, pamoja na kuja kuwaoneni, ziara yangu hii ya siku 3 kwa 4 hapa Mtwara inalenga kukagua, kuweka mawe ya msingi na kufungua miradi mbalimbali inayoendelea ndani ya mkoa huu. Lakini pamoja na hayo, kusikiliza kero, changamoto zinazowakabili wananchi. Sasa katika kufanya hivyo, nilianza jana kukutana na viongozi na wazee wa mkoa mzima wa Mtwara. Tulikuwa na kikao kizuri, kikao ambacho kilielezea wa Mtwara. Ndugu zangu, kabla ya mkutano huu nilipata nafasi leo ya kuzunguka ndani ya Mtwara asubuhi, ndani ya mji wa Mtwara na viunga vyake vya pembeni. Sasa nichukue fursa hii kuwapongeza wana Mtwara kwa yale yote niliyoyaona ndani ya mji wa Mtwara. Mara ya mwisho nilipokuja Mtwara haikuwa ina, lakini nimesikiliza wazee jana walichokisema, nimemsikiliza risala ya mkuu wa mkoa hapa leo, nimesikiliza mambo waliokuwa wakiyasema mawaziri, lakini pia nimesoma mabango ambayo yalikuwa yanatembea hapa. Mengi yao, maneno mengi yaliyosemwa ni pongezi kwa serikali kwa miradi inayoendelea hapa Mtwara. Hongereni sana. Na miradi hii iko kwenye sekta zote. Nilipoanza ziara asubuhi, nimekwenda kuona hospitali ya kanda pale Mtwara. Nimeona mambo yanayofanyika. Ni hospitali aina yake yenye vifaa vya kisasa kabisa. Ni hospitali ambayo itahudumia mikoa mitatu, Ruvuma, Lindi na hapa Mtwara. Ile ni hospitali ya magonjwa maalum, magonjwa makubwa. Watu wakishindikana huko kwenye hospitali za mikoa, basi watakuwa wanakwenda pale, na serikali imeshatengeza mambo mazuri kabisa kutoa huduma kwa wananchi. Lilonifurahisha kabisa ni huduma ambazo mbili ambazo huko zamani tulikuwa tunapata kwenye hospitali za kitaifa peke yake. Huduma ya kufanya dialysis, kusafisha figo, sasa itafanyika hapa kwa kanda nzima, itafanyika hapa Mtwara. Vifaa vimeshafika, nimeviona mwenyewe, bado kufungwa. Kwa hiyo wale wote watakaokuwa na matatizo ya figo, tiba itatoka hapa. Na hii ni pamoja na magonjwa mengine, kutafanywa upasuaji wa mifupa, moyo na mambo mengine yote. Lakini yale ambayo yalikuwa yanafanyika kitaifa ni moyo, figo pamoja na huduma nyingine ambazo zitatolewa pale za kitaifa. Huduma ya mionzi kwa wanaougua kansa. Tayari tumejenga banka na ile mashine za mionzi zitawekwa pale na huduma zile zitatoka kwenye hospitali ya kanda. Kwa hiyo hakuna sababu kwa mwana Mtwara, mwana Ruvuma, mwana Lindi kuja Dar es Salaam kufuata matibabu. Mashine zote za kisasa ziko pale. Lakini pamoja na hayo, ndani ya jengo lile tunaendelea sasa kujenga jengo kubwa la huduma za mama na mtoto, maalum kwa huduma za mama na mtoto. Na nilipokuwa nikizunguka pale niliambiwa lile ni eneo kubwa sana. Nikanong'ona na Mheshimiwa Waziri nikamwambia lazima mlete kiwanda hapa kitakachozalisha yale maji wanayotiwa wagonjwa, badala ya kutegemea kusafiri kutoka kwengine yanakozalishwa kuja hapa. Sasa kiwanda kile kizalishe maji pale ili huduma ile iweze kupatikana kwa haraka haraka. Kwa kweli wanamtwara kwenye huduma ya afya hongereni sana, kwa sababu pamoja na hospitali hii nimeambiwa kuna hospitali ya mkoa inatanuliwa, hospitali za wilaya zinaongezwa huduma, zahanati zinajengwa. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya mambo yanakwenda vizuri. Lakini nilipotoka pale nikaenda kwenye mradi wa maji ambapo waziri amesema vizuri hapa. Mradi ule unakwenda kufaidisha 80% ya wakazi wote wa Mtwara na 20% iliyobaki tunakwenda kujipanga. Waziri anajipanga kuona atakwenda kumalizaje mradi ili wanamtwara wote wapate maji ya kutosha Na wayapate kwa muda wote. Kwa hiyo hongera ya pili ni kwenye huu mradi wa maji. Maji yale sasa ni safi na salama. Baada ya kujenga chujio, maji yale hayana madhara, ni safi na salama sana. Nimetoka hapo nimekwenda kuzindua mradi wa barabara, ile barabara ya Mtwara Newala mpaka Masasi, lakini kilomita 50 mpaka Mnivata. Nimekwenda kuizindua, lakini barabara imefika pale, lengo letu ni kuimaliza zote kilomita 210. Na hivi karibuni kutakuwa na wakandarasi wawili kwenye barabara ile, mmoja atashika kilomita 100 na mwingine atashika kilomita 60, ili barabara iende ndani ya miaka miwili. Tukifika 25, 26 barabara ile iwe imekamilika, kwa sababu ni barabara muhimu, ni barabara ya uchumi, lazima tuipe kipaumbele pamoja na barabara nyingine ambazo waziri alizieleza. Lakini vile vile nimekwenda kuangalia uwanja wa ndege wa Mtwara. Kwa kweli wana Mtwara, hongereni. Uwanja umetengenezwa vizuri na sasa ndege zinazoitwa Boeing ambazo mlikuwa mnazisikia zinatua Dar es Salaam zinakuja kutua Mtwara. Ndege kubwa zitatua Mtwara, na kwa maana hiyo Mtwara tunaijenga kuwa kituo kikubwa cha biashara kwa ukanda huu wa kusini, lakini pia kwa nchi jirani. Ndugu zetu wa Mozambiki au Msumbiji, Malawi na Komoro watakuwa wanafika Mtwara kwa ajili ya huduma zao, kwa ajili ya kila kitu. Mtwara tunakwenda kuijenga kutoa huduma hizo. Uwanja ule, njia za kurukia ndege zimekamilika, bado jengo la abiria na jengo la kuongozea ndege ambayo bajeti yake tayari iko wizarani, mkandarasi karibu ataanza kazi na pengine mwisho wa mwakani basi mambo yatakuwa yamekuwa vizuri. Lakini Mtwara inakwenda kuwa uwanja wa kimataifa. Kwa hiyo hongereni sana. Nimetoka kwenye uwanja wa ndege nikaenda bandarini na nimeona kazi kubwa iliyofanywa na serikali pale bandarini. Nimeona eneo jipya la bandari ambalo limejengwa na serikali. Sasa ndugu zangu, bandari ile haikujengwa kupamba mji wa Mtwara. Bandari ile imejengwa kutoa huduma za usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka Mtwara na kuingiza Mtwara. Nimepata taarifa pale kwamba kazi kubwa imeanza kufanywa bandari ya Mtwara sasa, baada ya kufungwa ile kreni moja, sasa bandari ya Mtwara ni ya pili Tanzania. Baada ya Dar es Salaam inafuata bandari ya Mtwara. Mmesikia hapa kazi zilizofanywa, mizigo iliyoshushwa. Kwa hiyo bandari ya Mtwara inakwenda kuwa vizuri. Hatujamaliza, bado tunaendelea kuendeleza bandari ya Mtwara ili ifanye kazi tunayoikusudia. Bandari ile nimesema sio pambo, kazi yake ni kusafirisha bidhaa. Kwa sasa hivi bidhaa kubwa inayosafirishwa pale ni mkaa, lakini inaambiwa juzi juzi mbaazi nazo zilisafirishwa kupitia bandari ile na mambo mengine. Kilio chenu wananchi ni suala la korosho, kwamba korosho sasa isafirishwe kutoka au kutokea bandari ya Mtwara. Sasa mimi sielewi ni nini kinawazuia Mtwara kutokusafirisha pale korosho, kwa sababu bandari wamesema wako tayari na kila kitu kiko pale, mpaka makasha ya kusafirishia. Mwaka jana tuliambiwa makasha hakuna, mwaka huu tayari makasha yako pale. Kuna makasha 100 nadhani na 12 au 102, na bado kuna makasha mengine yanaletwa, yanasubiri msimu uanze, korosho iuzwe, korosho iweze kusafirishwa. Niwaombe sana wana Mtwara, hasa viongozi, yale ambayo yalikuwa yanazuia korosho kusafirishwa pale kupitia bandarini, kaeni kitako mkubaliane. Mimi najua kuna wafanyabiashara wenye malori yao huku Mtwara oye!
Kuna wafanyabiashara wenye malori ambayo ndio yanapakia korosho kupeleka mjini au kupeleka Dar es Salaam. Lakini kuna wenye vituo vya mafuta, korosho ikisafirishwa kwa meli hawatapata malori kujaza mafuta huko. Kuna mambo tofauti tofauti. Kuna uchakachuaji wa korosho unaofanywa njiani, korosho zikienda kwa gari, lakini uchakachuaji ule unaharibu sifa ya korosho zetu. Tunapokwenda soko la dunia, kama tunauza korosho grade 1, ijulikane hii ni grade 1, hii ni grade 2 na grade nyingine zinazofuata. Zote zinatakiwa duniani. Sasa tunapokwenda kuzichanganya hatutendi haki. Kwa hiyo mimi niombe sana uongozi wa serikali, lakini na Chama cha Mapinduzi mnaweza mkasaidia pia. Kaeni mkubaliane. Kaeni mkubaliane. Tumejenga bandari isafirishe mazao, isafirishe bidhaa. Hatukujenga kupamba mji wa Mtwara. Msimu wa korosho mwaka huu unaanza kesho kutwa tarehe 20 mwezi huu. Naambiwa ndio msimu unaanza. Kwa hiyo tunasubiri kuona kazi gani itafanywa kusafirisha korosho kupitia bandarini. Lakini nikwambie mkuu wa mkoa, anayetaka kusafirisha korosho kwa gari, na hii sio mkuu wa mkoa peke yake, jeshi la polisi, lazima awe na kibali cha mkuu wa mkoa. Gari inayosafirisha korosho iwe na kibali cha mkuu wa mkoa, na aeleze kwa nini anataka kusafirisha kwa gari na korosho zinakwenda wapi. Kwa maana hiyo, mkifanya hivyo, mkuu wa mkoa, mtakuwa mnapata takwimu sahihi, korosho gani imetoka wapi na inakwenda wapi. Mkuu wa mkoa, najua wewe uko hapa mjini center, lakini una wakuu wa wilaya kwenye maeneo hayo huko. Sasa kama watashindwa kusimamia hiyo kazi, nieleze nikuletee watendakazi waweze kufanya kazi hiyo vizuri. Mtwara oye! Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa korosho. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na bandari yetu, hakuna sababu kwa nini korosho isisafirishwe kutokea bandarini. Kwa hiyo ni nyinyi tu wana Mtwara huku ndani. Lakini niwapongeze pia, miaka ya nyuma huko, kijana akiletwa Mtwara Lindi kufanya kazi, anaona amepewa adhabu, na pengine ilikuwa hivyo. Wale manunda nunda, wale wasiosikia, peleka Mtwara na Lindi huko. Lakini nataka niwaambie na niwatoe wasiwasi, miradi yote hii niliyoitembelea, kuanzia hospitali, maji, barabara, uwanja wa ndege, nimekuta vijana wenye ari ya kuchapa kazi. Nimekuta vijana wanafurahi kuchapa kazi. Pale hospitali vijana karibu wapige goti kunishukuru kuwapelekea vitendea kazi na kwamba sasa watafanya kazi Mtwara. Kwa hiyo vijana wenu wako vizuri katika kuchapa kazi. Niombe sana muishi nao vizuri, muishi nao vizuri ili waendelee kuwahudumia. Kwa hiyo hongereni sana kwamba sasa vijana wenyewe wanajua kwa nini wafanye kazi katika mikoa hii ya pembeni, ambayo sasa hivi sio pembeni tena, sio pembeni tena. Kijana anasikia raha kuja Mtwara. Kwa hiyo hongereni sana wana Mtwara. Kuna masuala mengine hapa mawili matatu ambayo nilitaka niyasemee. La kwanza ni suala la lililoombwa hapa la usafiri wa meli. Kulikuwa hili la korosho nimeshalizungumza, usafiri wa meli kwenye bahari na iweze kufungua biashara kwenda nchi jirani kupeleka na kuleta bidhaa. Kama alivyosema waziri, tumelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi na tuone uwezekano wa kuwa na meli. Lakini kubwa zaidi ni kuihamasisha sekta binafsi, na sekta binafsi wanakwenda kwenye biashara wakijua kuna mzigo wa kubebwa Mtwara kwenda eneo lolote lile, sekta binafsi haitaacha kuja. Kwani waombe sana wana Mtwara, zalisheni, zalisheni. Na niwapongeze kwa mwaka huu Mmezalisha vizuri ufuta, nasi tumeunganisha vizuri na soko, na ufuta umekuwa na bei nzuri sana. Lakini mmezalisha vizuri mbaazi, mmezalisha vizuri mbaazi, tumeunganisha na soko na mbaazi zimekuwa na bei nzuri sana. Ni matumaini yetu pia korosho nayo haitafanya vibaya, itakwenda kwenye bei nzuri. Kwa hiyo kwenye Mtwara oye! Nimesema ni matumaini yetu, ni matumaini yetu kwa sababu bidhaa zote hizi zinakwenda na soko la ulimwengu. Kama soko la ulimwengu liko vizuri, bila shaka na bei ya mkulima inakuwa nzuri. Kwa ni matumaini yetu pia wakati wa mavuno ya korosho, soko la ulimwengu litakuwa vizuri na korosho itapata bei nzuri. Lakini niwaombe sana, niwaombe sana kuweka nini zile gredi, hadhi za korosho, madaraja ya korosho yawekwe vizuri, ili ile aibu tunayoipata kila mwaka ya uchafu ndani ya korosho isiwepo. Kwa jitahidini sana kwenye hilo. Lakini nikilizungumza la korosho, miaka miwili inayokuja hatutasafirisha korosho na magamba yake. Tutasafirisha korosho ambayo tayari imeshabanguliwa. Tuna mpango mkubwa wa kujenga kongano la viwanda ambalo litakwenda kubangua korosho na tuisafirishe korosho yetu ikiwa imebanguliwa. Kwa hiyo hayo ndiyo mipango ambayo tunayo kwa upande wa huku Mtwara. Kwa swala la meli tutakwenda hamasisha private sector, sekta binafsi, tuone jinsi watakavyoweza kufanya. Kuna ombi limetolewa la daraja la kuvuka Mozambiki na kurudi au Msumbiji na kuja Tanzania. Tunakwenda tumelichukua na tunakwenda kuliangalia, Mheshimiwa Mbunge. Kama unavyojua kuna changamoto za hapa na pale, tunakwenda kuzipima, kuzifanyia kazi, halafu tuone jinsi tutakavyoweza kulifanyia kazi hili. Lakini hongereni kwamba kwa kiasi fulani mpaka umefunguliwa, bidhaa zinaingia na kutoka na biashara zinakwenda kushamiri tena ndani ya Mtwara. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya demokrasia duniani. Na juzi nilisemea vizuri suala la demokrasia. Nikasema kwamba pamoja na kwamba Tanzania tunafuata misingi yote ya demokrasia kama ilivyowekwa na watengezaji wa hiyo falsafa ya demokrasia, Tanzania tunafuata misingi yote, lakini pamoja na kufuata misingi yote, tutafanya demokrasia kuendana na mazingira ya kwetu, kuendana na mila na desturi zetu, kuendana na silka zetu na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba leo ni siku ya demokrasia na sisi Tanzania hatuko nyuma kwenye hilo. Lakini niseme kwamba demokrasia ni haki au utawala unaojali haki ya mtu, haki ya kuishi, haki ya kupata mambo muhimu ya maisha yake, kula, nyumba, kuvaa, maji, elimu, hayo yote ni haki ya mtu. Lakini pia haki ya kuingia kwenye siasa, kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mtu Mtanzania. Hata anayezaliwa leo bado ana hiyo haki inamshika. Kwa hiyo niwaombe sana sana Wanamtwara, tusiharibu amani na utulivu. Mwakani hapo tunatarajia kuwa na chaguzi za tawala za mikoa, chaguzi za serikali za mitaa. Najua watu mmeshaanza kujipanga. Kujipanga yenu kwa mwakani na mwaka 25 kusende kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu kwa jina demokrasia. Demokrasia ni jinsi tunavyotekeleza hiyo misingi, lakini kwa mazingira ya kwetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba watu mmeanza kujipanga, lakini amani na utulivu ukatekelezwe. Maugomvi yaliyopo, hakuna haja kuwa na maugomvi. Tayari majimboni huko papatu papatu, maugomvi yameanza. Hakuna haja ya kuwa na maugomvi. Kila aliyefanya kazi yake vizuri, wananchi wamemuona, watamrudisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza maugomvi sasa hivi.
Twendeni tufanyeni demokrasia kwa njia nzuri, bila kuvunja tamaduni zetu, bila kukiuka mila na desturi zetu. Mila na desturi zetu Tanzania ni heshima, kuongea kwa heshima, kuheshimiana. Kwa hiyo twendeni tukafanye mambo haya kwa kuheshimiana. Ndugu zangu, demokrasia huhamasisha maendeleo, haififishi maendeleo. Sasa katika baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wetu huu, kwa sababu ni demokrasia, watu wana haki ya kusema hili liende kule, lakini hili lisiende kule. Mimi niombe sana, tunaposhusha fedha za maendeleo pamoja na demokrasia iliyokuwepo, ziende fedha zikahudumie watu wenye mahitaji ya hayo mambo yaliyopangwa kufanyika. Tusiache maeneo ambayo kuna haja ya kufanya maendeleo tukaenda maeneo ambayo maendeleo tayari yapo kwa sababu tu ametoka fulani, ametoka fulani, ametoka fulani. Hapana, twendeni tukahudumieni watu. Demokrasia ni kukuza maendeleo na sio kufifisha maendeleo. Ndugu zangu, ninapokaribia kuhitimisha, niwaombe wanamtwara, kama nilivyoomba pale mapema, kuchangamkia fursa za maendeleo zinazokuja. Mambo mengi yamesemwa hapa, mamiradi kibao yamesemwa hapa. Wanamtwara, changamkieni hizo fursa ili mpate kujiajiri au kuajiriwa katika mambo hayo yanayokuja hapo, ili tuwe na maendeleo, lakini pia tuwe na ustawi wa hali zetu, Nilizungumza pia demokrasia ni haki ya kuishi. Ndugu zangu wanamtwara, katika maeneo mengine ndani ya mkoa huu tumetoa thamani kubwa kwa uhai wa mifugo kuliko uhai wa watu. Tumetoa thamani kubwa kwa uhai wa mifugo na niwe mahsusi uhai wa ng'ombe kuliko uhai wa watu. Pamoja na kwamba wafugaji wana haki ya kuzunguka Tanzania na kufanya kazi yao, lakini haki ile iwe na mipaka. Kuna haki ya watu wengine ndani ya Watanzania ambao wafugaji wanaivunja. Na hapa naongea nawe mkuu wa mkoa na kamati ya usalama, ulinzi na usalama ya mkoa huu pamoja na wilaya za mkoa huu. Kumekuwa na matokeo ya vifo vingi, na ukiulizia sababu ya kifo unaambiwa wafugaji wamepita na ng'ombe, wamelisha ng'ombe, wakulima hawakukubali, wamejitokeza, wamepigwa, wamekufa. Watu wanapigwa, wanakatwa katwa, kisa ng'ombe yale yashibe, mfugaji akae na njaa. Naomba myatizame vizuri, myatizame vizuri na myape umuhimu wa pekee yake. Kwa hiyo pamoja na pongezi nyingi nilizowapa, lakini kwenye eneo hili naomba mkalitizame vizuri. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nihitimishe kwa jambo la mwisho la uvuvi. Najua Mtwara ina fukwe kubwa, ina bahari kubwa na inakwenda mpaka kwenye ziwa kule, Ziwa Nyasa. Na shughuli za uvuvi kwa miaka yote tumefanya shughuli za uvuvi katika kina kidogo cha maji, na kwa sasa inaelekea rasilimali zile zilizoko ndani ya bahari yetu katika kina kidogo cha maji zimepotea, na sasa rasilimali ziko kwenye kima kikubwa cha maji. Hata hivyo, serikali yenu tumekuja na ngoma kupata muda wa kueleza yale ambayo tunajipanga nayo ili wananchi vijana wa maeneo ya baharini na maeneo ya maziwa waweze kujiingiza katika shughuli za uvuvi. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeambiwa kuna vikundi kadhaa hapa vinafanya kazi za ufugaji wa samaki, uvuvi wa baharini, kilimo cha chumvi, kilimo cha mwani, ufugaji wa majongoo ya bahari, zote ni shughuli zenu, na serikali tumejipanga kwenye maeneo hayo hayo. Kwa hiyo nikutake waziri wa Mifugo na Uvuvi kuja Mtwara na timu yako kufanya tathmini ya vikundi hivi na kuona jinsi mtakavyowaingiza kwenye ule mpango wa BBT ili vijana wa Mtwara waweze kujiingiza vizuri kwenye uvuvi. Lakini pia kilimo cha mwani. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nirejee shukrani zangu kwa wananchi wa Mtwara kwa mapokezi makubwa na zawadi nilizopewa. Na nataka niwaambie bado niko Mtwara kwa siku kadhaa, kwa hiyo mtaendelea kutusikia leo, kesho na kesho kutwa kabla hatujaenda mkoa jirani wa Lindi. Kwa ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa kutupokea na niwashukuru sana kwa kuwa nasi kwenye shughuli zote. Bado tuko Mtwara, twendeni tukasikilize kero na changamoto za wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
kazi iendelee.
Wana Mtwara sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
kazi iendelee.
Mtwara kuchele Nawatakia kazi njema, asanteni sana.
kuchele. Asante sana, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Peter Msechu, jiandae tuweze kuagana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu. Peter Msechu kwenye stage sasa tuweze kuagana na Mheshimiwa Rais ambaye amemaliza hotuba yake na sasa anaendelea.
Mama Samia ni wetu,
tutatamba naye.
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 Mtwara na Samia ni wetu, tutatamba. Mama Samia ni wetu,
tutatamba naye.
Mama Samia ni wetu,
tutatamba naye.
Rais ni wetu mama, Mama yetu Samia ni wetu,
tutatamba naye. tutatamba naye.
Tutatamba naye,
tutatamba naye,
tutatamba naye, Rais Samia tutatamba naye,
tutatamba naye. tutatamba naye.
Mama yetu tutatamba naye,
tutatamba naye.
Mama Samia tutatamba naye, Rais wetu tutatamba naye,
tutatamba naye. tutatamba naye,
tutatamba naye,
tutatamba naye, tutatamba naye.
Rais Samia, Mama Samia ni wetu, tutatamba naye. Rais wetu Samia, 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 Samia. Rais wetu Mama Samia, Samia, Mama Samia, mama yetu Samia, Mama Samia, Mama Samia, Rais wetu Samia, Mama Samia, Rais wetu Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia.